Furahi na huu uwekezaji wa mkubwa wa kuwa na hospitali ambayo itakuwa ni ya mfano katika hospitali binafsi. Hii itakuwa ni hospitali kubwa ya mfano, na huu uwekezaji mliofanya wa shilingi bilioni 1.6 ni fedha nyingi. Kwa hiyo mimi nimevutiwa sana na nawapongeza sana, na huu ndio ushirikiano mzuri kati ya serikali na taasisi za dini. Mmefanya vizuri, lakini pia na sisi serikali tuna la kujifunza. Kama mlikuwa na kituo cha afya mnatoa huduma ya afya, mmezidiwa kwa huduma na mmeamua kufanya uwekezaji mkubwa, wakati hospitali za serikali zipo, vituo vya afya vipo, hospitali ya mkoa ipo, hospitali ya kanda ipo. Pia mmetupa maswali ya sisi kujifunza kwenu, ni kwa vipi mwananchi anaweza asiende hospitali za serikali akaenda hospitali binafsi. Kama nilivyokuwa nasema awali, hata mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mtu anashindwa kwenda kwenye kituo cha afya, kwenye hospitali ya wilaya ya mkoa anaenda KCMC, kwenye hospitali kubwa ya rufaa.
Kwa Levi.
Hii inatupa message ndani ya serikali, wahuduma wa sekta ya afya. Maana ukiwauliza watu watakwambia tunaenda hospitali binafsi kwa sababu ya huduma bora, kwa sababu hatupewi lugha mbaya, kwa sababu kuna uangalizi mzuri. Kwa hiyo kwetu ni fundisho serikali kwa wahudumu wote wa afya kujifunza kwa nini watu wanaweza kaacha kwenda kupata huduma kwenye hospitali ya serikali wanaenda kwenye hospitali binafsi. Tuwe na kauli nzuri, tuwahudumie vizuri, lakini nyie mmetuonyesha. Na hospitali hii itakuwa ya mfano kweli kweli, kwa namna nilivyoona setup yake, vifaa vya kisasa, kwa kweli niwapongeze sana. Na nikiangalia mimi inatosha kuweka jiwe la msingi, lakini ufunguzi lazima ufanywe kwa kishindo katika hospitali hii.
Nashukuru sana. Nashukuru sana
Hii sio ya mtu, mimi niliweka tu jiwe la msingi kwa sababu hii hospitali sasa naona hata zile za wilaya zinazojengwa zitakuwa ndogo. Hii ni hospitali kubwa nzuri, nimeona vitanda tu hivyo vya awali ni vizuri sana. Nimeona mnahudumia watu wa mbalimbali, mtu mwenye kutaka yeye peke yake, mtu mwenye kutaka kawaida, kwamba ninataka wodi ya kawaida. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na nataka niwahakikishie serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati kabisa, wa dhati kabisa kwa kila hatua, ili mfanikishe hospitali hii na ufunguzi wake.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Niwaahidi mnitafute tu, mimi inatosha jiwe la msingi, tutawatafutia mtu mzito aje aizindue hospitali.
Ndiyo. Sawa kabisa. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana.